Kuwepo hapa kwa sababu kwanza tunapata neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu Kuhani Musa, na ni fahari kuona wana Dar es Salaam na Watanzania wako kwenye eneo hili. Kwa hakika ni kwamba wanayo furaha kupata mahubiri na neno kuu kutoka kwa kuhani, na jambo ambalo na sisi kama viongozi wa serikali tunatamani pia tuendelee kujazwa na Roho Mtakatifu na tunajivunia kuwepo kwa huduma hii.
Ulipopata mwaliko huu kwa ajili leo ulisikiaje?
Kwanza mimi nimesikia faraja na furaha kubwa kwa sababu Kuhani Musa sio mtu mdogo, ni mtu ambaye amejiimarisha pia katika kumjua Mungu na ni mtu pia anayesaidia sana serikali ili watu wengi waweze kumfuata Mungu. Sisi serikali tuna vyombo vya dola, lakini kuna muda vyombo vya dola vinashindwa kubadilisha mtu tabia. Tunaamini kabisa viongozi wa dini akiwemo Kuhani Musa wanashiriki katika kubadili mienendo na tabia ya mwanadamu, na mpaka anaokoka anamfuata Mungu, anaacha mambo mabaya. Kwa hiyo sisi, moja ya jambo kubwa, Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anatusisitiza tuendelee kushirikiana sana na viongozi wa dini, kwa sababu watu wanaowalea ni watu ambao sisi pia tunawalea.
Ikiwa ni mkesha mkubwa wa shukrani, ulikuwa unatamani Mungu alitendee nini taifa letu la Tanzania?
Kwanza, jambo la kwanza tunapozungumzia shukrani, sisi tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuiweka Tanzania kuwa ni nchi yenye amani. Lakini jambo la pili, mkoa wa Dar es Salaam kuwa ni wenye amani. Na kwa mantikio, shukrani zangu za pekee ni kumwomba Mungu aendelee kuweka kishindo chake katika mkoa wa Dar es Salaam uendelee kuwa na amani. Lakini zaidi ampe maisha marefu Mheshimiwa Rais, Mungu wetu wa mbinguni, angalau utawala wake uwe ni wa heri na asipingwe na mtu yoyote katika nchi hii.
Na una kipi cha kuambia Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Jehova Jireh TV?
Wanapoona huduma kubwa kama hii, waache maneno. Wakati fulani wakiona watu wametapakaa, wanadhani huu ni ushirikina. Mshirikina wa kwanza ni Mungu, wala hakuna mshirikina mwingine. Watu waamini, waje washiriki kusikiliza neno na waone Mungu anapofanya kazi kwenye madhabahu haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua una mambo mengi, lakini ratiba yako ni fupi. Labda neno la mwisho kwa ajili ya taifa la Tanzania na kwa mkesha huu mkubwa.
Watu muamini Mungu, lakini zaidi waamini kwamba mmoja aliyepakwa mafuta kuweza kutuhubiria wengine, mmojawapo ni Kuhani Musa. Waje wasikilize neno, wawashe TV zao wasikilize neno na wasibeze. Muhimu kuja kuona na waliamini neno la Mungu.